Siku nyingine tena, naomba twende tukajifunze kukata kofia ya chopa, wanaziita chopa, ila kwa jina halisi zinaitwa flat cap. Flat cap. Pattern zetu ni hizi hapa. Hizi pattern zinakatwa, tutajifunza siku nyingine jinsi ya kuzitengeneza hizi pattern. Hii ni karatasi tu nilikata na hii hapa ili kutunza vipimo. Kwa hiyo tunataka tutengeneze hiyo kofia ya chopa. Tunaanza kukata kitambaa cha kwanza. Hii kofia tutaichanganya rangi. Tutachanganya rangi nyeusi na hiki hapa kitenge. Hii ni batiki plain wax, hii hapa ni wax iliyoprintiwa. Kwa tunaanza, tunataka juu pawe na nyeusi. Kwa tunachukua hii hapa, tunachukua hii kisha tunacholea hii kofia ya chopa au flat cap kama tulivyokata. Kwa baada ya kukata tunaenda kushona. Tunaanza kwanza kukandamizia hiki kitambaa ambacho ni kwa ajili ya kuongezea uzito. Hiki tunakiambatanisha na hiki hapa, tunagongea au kwa lugha nyingine tunashikizia. Tunagongea uzi hapa. Baada ya hapo, baada ya kumaliza hizo, tunakuja tunashona hii darts. Hii ni darts, tunashona hapo. Baada ya hapo tunagongea hapa. Kwa kitambaa kinakuwa namna hiyo. Baada ya hapo, alama yetu tumeifunika hapa, kwa hiyo tunakunja hivi ili tupate katikati.
Kati ndio hapa, naweka alama yetu hiyo. Tunachukua na hiki hapa, tunatafuta katikati, mstari wetu wa katikati huu hapa, mstari wa pasi katikati ndio hapa. Baada ya hapo, hii alama ya katikati hii tunayoiona hii inatakiwa iungane na hii ya katikati ya hii hapa. Kwa hiyo hizi tunaunganisha namna hiyo. Kwa tunapotoka huku inatakiwa hizi alama ziwe zimeambatana kama kawaida. Kwa tunaanza kushona huku, tunaanzia huku mwanzo, tunachukua hiki na hiki, tunashona kupitisha humu, na hii tunapitisha kwa, tunaambatanisha hiki na hiki. Usishone huku, huku ni kwa ndani, kwa shona huku. Baada ya hapo inakuwa kwa namna hiyo. Umeona hapo, huku ni mbele, huku ni nyuma, kwa inakuwa namna hii. Kwa hapa tunaenda kushona lining ili tuweke lining, tuendelee na mambo mengine. Lining yetu ndio hii na hii hapa. Hii cha katikati tunatakiwa tukiwekee logo. Tumeweka logo ya Emgo kama kawaida hiyo, kwa tunaiweka hapa.
Baada ya kuweka lining vizuri, itakuwa hivyo kofia yetu, ambapo mbele ni huku, nyuma ni huku. Kwa sasa tunakwenda kuweka, tunaenda kuweka cape ya hapa ambayo ndio hii hapa, ambayo tumeshakwisha kuitengeneza. Tumeweka alama yetu hii hapa, alama hii, alama inakuja kuambatanishwa na katikati hapa. Hapa ndio katikati. Kwa hapa inakaa namna hii hapo, hii itakaa namna hii. Sawa, tunaenda kushona. Baada ya hapo kofia yetu itakuwa namna hiyo. Kwa hatua ya kwanza itakuwa namna hiyo, sawa. Kwa hiyo sasa, baada ya kumaliza kuweka hii kepu, baada ya kumaliza kuiweka iko namna hiyo kama tulivyoiona. Kwa sasa tunafanya finishing ya huku juu, huku chini, huku tunafunikia, na finishing tutaifanya kutumia elastic. Elastic itatusaidia baadaye kuweka balance. Balance ina maana mtu wa saizi, kichwa saizi tofauti tofauti anaweza akavaa na ikamkaa vizuri, isipokuwa kama ikiwa ndogo sana, kichwa kikiwa kidogo sana ndio kinaweza tukabadilisha size, ila kama wanashabiana vichwa, ukubwa wa vichwa, inaweza ikaturahisishia kufanya balance. Tunaenda kuweka
You got to breathe to find a way to through these things away.